Mtazamaji, na ni wakati mwingine tena nataka tushukuru kampuni hizi zote za kupeana mapikipiki na wamesupport hao vijana sana. Sisi kama wana Otumai TV tunapenda kuwashukuru, na tena wao wana jambo la kushukuru haswa. Kuna kampuni ambayo imekuwa hapa siku ya leo ambayo wametuita, wanaitwa Watu Credit.
Kwa sababu I think tunapatana nanyi kwa siku ya kwanza. Mimi naitwa Harrison Mudhiki, nimetokea upande huko wa Kitale. Tunachapa kazi na hawa ngona kwa hapa Eldoret. Tushikane mkono, chape kazi pamoja. Si ndio hiyo sasa? Basi, karibu Jeff.
Baada ya saizi. Na wangapi ananijua? Kama nimewahi kuja hapa kitambo, lakini ilikuwa pale. Naona siku hizi waliweka fence. Ya, naitwa Geoffrey, niko hapa Eldoret, nafanya kazi na wenzangu hapa. So tumekuja kusikia maoni yenu na kushirikiana na nyinyi.
Hata kwa hiyo uchaguzi yenu tunawaombea, unajua ni vizuri, tunawaombea ile yenye mwenye Mungu amepanga ifanyike venye imepa, lakini nyinyi wenyewe ndio mnajua. Unajua Mungu hawezi panga kama wewe mwenyewe hujafanya nini, hujaweka ka effort. So ni nyinyi mtaamua itakuwa namna gani, Mungu atafanya tu kuongezea yenyewe nyinyi mnataka. So kama kampuni sisi tumesema ni asante kwanza kwa kutualika, na mkiwa na kikao kama hii wakati wowote mtualike, sisi tutakuja.
Ni wakati mwingine tena nataka tushukuru kampuni hizi zote za kupeana mapikipiki na wamesupport hao vijana sana. Sisi kama wana Otumai TV tunapenda kuwashukuru, na tena wao wana jambo la kushukuru haswa. Kuna kampuni ambayo imekuwa hapa siku ya leo ambayo wametuita, wanaitwa Watu Credit, na kuna mhudumu wa bodaboda hapa ama kiongozi wa bodaboda ana jambo la kusema kwa Watu Credit, na Watu Credit tunataka kuwashukuru sana. Karibu sana.
Asante sana. Jina naitwa Sheldon, mimi ndio chairman ya hapa maeneo mahali tuko saa hizi, nasimamia bodaboda hapa na nataka nishukuru kabisa marafiki zangu wa karibu, watu wa kampuni ya Watu Credit kwa kukuja, kwa kusikia wito yangu na kukuja kuhudhuria mkutano yetu na kutuprovidea reflectors yenye tuko nayo saa hii. Mkiona wana bodaboda wameng'ara, tumevaa reflectors za Watu Credit na wametuahidi kwamba tutafanya biashara na urafiki ya hali ya juu. Shida ndogo ndogo hapo nyuma tumekuwa nayo ya kuvurutiwa pikipiki na njia nyingine, wamesema wako tayari kukaa chini na kusikiza shida zetu ili hizo wawache hizo maneno ya ndio mtu anyang'anywe pikipiki akuwa amewasilisha ripoti yake au asinyang'anywe pikipiki. Asante.
Kuna mmoja hapa, mpenzi mtazamaji, ana jambo. Mmechukua uongozi, hao Watu Credit watafanya kazi na wana bodaboda, kuna makubaliano yote mmefanya na wao Watu Credit?
Asante ndugu yangu, majina naitwa Moses Muhati ya ukoo, upande mwingine huo huwa mtetezi ya wanyonge. Jinsi venye huwa tumetembea na kiongozi wetu ule mwenye huwa kwamba anaitwa Richard Mukhobero, tumekuwa kwa ofisi za Watu Credit, tukawasiliana na wao na hakika akawaomba huwa kwamba masharti zingine zile zenye unapata mtu anafurutiwa pikipiki, huenda yeye ni mgonjwa, amepeana hiyo pikipiki squad aweze kupata kitu ya kukula kwa hiyo siku, na ametafutwa kwa simu hajapatikana, alafu anachukua pikipiki, ikawa huwa kwamba hiyo stage itarudi, hiyo issue itarudi kwa stage level ya kwamba mtu akiwa mgonjwa na labda simu yake imezima, Watu Credit wakimtafuta wakimkosa, watarudi kwa chairman wa stage ama chairman wa sacco. Sasa kwa hivyo tunaona kwa kwamba ni watu wenye huwa wamekubali kufanya na sisi kazi, na sisi pia tayari tuko tayari kufanya kazi na wao. Jinsi venye huwa tumekuwa tukiangalia, hata ukiangalia kama kaunti ya Uasin Gishu sana sana hapa Eldoret, Watu Credit ndio wanaongoza kwa ajili huwa kwamba ukiangalia mienendo yao wako sahihi, ni watu wanakusikia, ni watu huwa kwamba wana create environment ile yenye ni mzuri, unaweza fanya kazi. Kwa hivyo tuko tayari.
Asante ndugu yangu, naona wewe umevaa Watu Credit. Umewahi fanya kazi na Watu Credit?
Bado, lakini nimeona watu wangu wengi marafiki wakitoa pikipiki wakienda kuchukua mkopo kwa Watu Credit, na nimeona ni watu wazuri ukilinganisha na Mogo Credit. Watu wako kidogo, ni watu wanasikiza watu, pia unaenda na malipo ya chini wanakuunderstand. Alafu sasa hii nimeona wame update, walazimishi mtu kuja na karandao watatu kama zamani. So
Kwa hivyo wewe majina wewe ni chairman wa kikundi fulani Na members wako wamaichukua mkopo ama wamaichukua pikipiki ya Watu Credit wakafaidika?
Mimi ni chairman. Yes.
Okay. Una uzuri kidogo, unaweza eleza tu dakika moja kuhusu hao Watu Credit kama vile members wao huwa wanaongelea kando na kampuni zingine?
Watu Credit Yeah. Kwa mfano mtu akichukua loan na ameshindwa kulipa, kusema Yani ako kwa arrears, inaitwa arrears, yani muda umepita kidogo na anadaiwa. Huyo mtu ana kulingana na Watu Credit wenye wamekuwa wakihudumu, wanampea muda kidogo, wanamsikiza, hawakuji kwa haraka kufuruta pikipiki yake.
Kwa hivyo ambia members wako wale wanakutazama hapa ni Otumai TV, wafanye waende Watu Credit.
Mimi
Waelezea vile wanaweza fika kule na kama unajua utaratibu wa kuwafikia, alafu waelekeze memba zako huko Watu Credit.
Mi ningependa kama chairman wao haswa sana Mwanzo, area ya Mwanzo, kama wanaitaka pikipiki kwa malipo ya polepole, ni vizuri waende kwa kampuni ya Watu Credit, kwa sababu huko ndio wanasikizwa, huko ndio kuna sheria mzuri zimewekwa za kulipa pesa bila kuwekwa pesa ziada. Unajua kuna ile pesa yenye una sign pale kwa karatasi, lakini kuja physically unapata kuna zile hidden rates zenye zinakuja baada ya loan. Watu Credit sijaona malalamiko mingi kutoka hapo.
Mpenzi mtazamaji, tunamalizia pale tukisema tunashukuru kama wana Otumai TV, Watu Credit wamefanya kazi hapa Eldoret, na umesikia members wenyewe ama wahudumu wa bodaboda wenyewe wamedeclare ama wametangaza kwamba Watu Credit ni wazuri kando na kampuni zingine. Kwa hivyo sisi kama Otumai TV tunasema wewe kampuni ya Watu Credit tutafute na tufanye kazi pamoja na sisi na nyinyi, na tutawaangazia kwa wahudumu wa bodaboda Kenya mzima na haswa hapa Eldoret. Karibu sana mtazamaji unapoendelea kututazama.
Tutafanya kazi na nyinyi kwa sababu mmetusaidia. Bila nyinyi mimi singekuwa hapa, kwa sababu nyinyi ndio wadosi wetu, ama namna gani? Hiyo tu 100 unapeana ama 200 unalipa inachangia pakubwa sana pia kusaidia yangu. So mimi nasema tu asante kwa sababu nyinyi ndio mmetuandi. So kama watu tutafanya kazi na nyinyi, tutafanya everything possible. Mkitualika, mkituhitaji, tuko available masaa yote. So ni jukumu lenyu. Najua pia nyinyi mtatembea na sisi ama namna gani? Pia nyinyi mtatembea na sisi. So timu yangu imeona, imeshuhudia, na mimi nataka kuambia tutatembea pamoja, na leo hatuna maneno mengi. Hiyo iko sawa?
Alafu in case akufe, si ndio? Hiyo pikipiki Yeah, kibahati mbaya.
Bahati mbaya.
Hiyo pikipiki wanafanyanga aje? Wanaachia familia wajishughulikie ama familia watalipa?
Okay, kwa kampuni yetu tuko na policy na inategemea, kuna option mbili, inategemea na kifo ya huyo mtu ni gani. Kama ni kifo ya accident, tuassume alikuwa kwa barabara maybe akapata accident na akaenda, sana sana tunaangalianga umbali wa hiyo loan imeenda, then tunarudisha hiyo inakuwa written off. Written off inamaanisha hiyo pikipiki tutaachia next of kin. But kuna mwingine maybe mtu amekuwa tu mgonjwa na akaenda, saa zingine huwa tuna advise next of kin ama mwenye anaweza transfer hiyo loan na afanye nini na aendelee. Inategemea, ni situation by situation, siwezi kuambia ni fixed, but inategemea venye kesi.
Si mungejaribu hiyo truck yenye iko saizi, mtengeneze at least ingine ndogo, ndio hao waizi wenye wanaiba hawa waitafute waikose, ikuwe rahisi, sababu wakati tulikuja kwa ofisi huko mlituambia truck ilitolewa pale airstrip. Haya, huko chini tena ulituambia truck alienda kitu kama 30 meters na wakatoa huko sewage huko. Sasa mngejaribu hii truck hata at least penye mnafichanga hapo, mtengeneze ingine ndogo na mfiche kabisa, hata kama ni kuwezekana hata muweke kwa engine ndani basi.
Sema hiyo pendekezo yenye amesema pia tumeiconsider, so tunajaribu pia sisi kuimprove upande wa security. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Otumai TV, kila wakati sisi kama wanahabari ni kukuletea habari, na tulikuhakikishia kwamba tutakuletea kila mkutano wote ya wanabodaboda, na si Eldoret peke yake, ni karibu Kenya mzima, na tunataka hii ikuwe sauti ya wanabodaboda wote. Na wewe mtazamaji, endelea kutazama kwa sababu hatupagui wala hatuangalii ni wapi ni wapi, lakini popote pale tutakuletea habari, endelea kutazama. Kwa hivyo ni mimi wako ambaye naripotia habari hizi, Vincent Maizi, nikiwa hapa Eldoret, na tena nipenda kushukuru manager wetu ambaye ni Samson Ombeja, ninashukuru director wetu Francis Otukwe na wengine wote kikosi ya Otumai TV. Karibuni sana watazamaji tunapowaletea mambo ya bodaboda.